Kaka, unapika nini?
Ya, napika wali.
Ah, nielekeze basi jinsi ya kupika kwa sababu mimi sijui jinsi ya kupika wali, lakini napenda sana unajua ndoa ili imarike inabidi kuwa kuna wali. Kwa kila siku napika wali, wali tena wali wa maana, sio? Eh.
Okay, basi haina shida. Nitakuelekeza jinsi ya kupika wali. Kwanza kabisa mahitaji ambayo unatakiwa uwe nayo katika mapishi ya wali wa mboga mboga. Unahitajika kuwa na mchele, unatakiwa kuwa na mafuta ya kupikia ya kutosha, unatakiwa kuwa na karoti za kutosha, unatakiwa kuwa na njegere at least lita 1, 2 au mahitaji yoyote ambayo unataka. Baada ya hapo sasa ndo unaweza ukachukua kitunguu na chenyewe unatakiwa uwe nacho. Hatua cha kwanza unatakiwa uwe uchambue mchele uwe msafi kabisa. Na ukishamaliza kuuchambua mchele uko safi kabisa, unapaswa kuchambua hizo njegere, ondoa matakataka kwenye njegere zikae safi na zenyewe. Ndipo unapaswa kuchemsha maji ya uvuguvugu, ambayo hayo maji sasa ndio utatumika katika ishu ya kuchemsha ule mchele. Ukishachemsha ule mchele, unatumbukiza hizo njegere ambazo tayari zimeshakaangwa kule. Unachukua na karoti unakatikatia kwa juu, unauacha mchele uiveive. Maji yakikauka, unauchukua mchele ambao unakaribia kuiva, unauweka kwenye oven, ambayo hiyo oven hiyo ina balance moto kati moto wa juu na moto wa chini. Baada ya kubalance moto wa juu na moto wa chini, mchele wako utakuwa uko katika good position kwamba huwezi ukaungulia. Na kama huwezi ukaungulia, basi unasubiri ndani ya dakika 10, 15. Baada ya hapo funua, unaangalia, je, mtamu umelainika. Ukishakuwa umelainika sasa, hapo ndipo unaweza ukawa tayari. Basi unaweza ukachukua zile mboga ambazo umezipika pembeni, kama vile wengine wanaweka nyama, lakini sio nyama tu, wengine wanaweka samaki au Mwanza. Unachukua ule mchuzi unalandia landia kwa juu, alafu baada ya hapo ndo unachukua soda yako baridi kwenye friji unaiweka tayari kwa ajili ya kula na ule wali. Hapo tayari utaanza kuenjoy mapishi yako ya wali, na wali ni mtamu sana, sikwambie mtu, hasa wali nazi kama nilivyoelekeza namna ambavyo unapikwa hivyo na pamoja na mboga mboga, basi unaweza kujikuta yani ndoa yako inadumu muda mrefu. Na wali kama wali unafaa kuliwa kwa ajili ya masherehe, maharusi. Unaona kama
Kwa hiyo kaka, unataka kusema ulijifunzia wapi upishi wote huo? Maanake unaelezea vizuri.
pia upishi huu nilijifunza chuoni, nilikuwa nasoma hotel management kwa sababu mimi nimegraduate pale degree, first degree, na ndio nimesomea haya masuala.
Kwa hiyo unaweza kunipikia hata mimi?
Toka wewe mwanamke nianze kuja kupikia, mimi nakuelekeza ukapike kwa mmeo, sawa?
Ah, sawa basi nashukuru.
Haya. Kama mtataka maelekezo zaidi ya jinsi ya kupika mapishi mengine, endeleeni kunifuatilia.